Siku hii ya leo, lakini hapa nipo na mashabiki kinda kinda wa Simba Sports Club ambapo wamefika siku hii ya leo kuja kusherehekea na Yanga kunywa supu walioiandaa Yanga. Nipo nao hapa, ngoja tuzungumze nao katika siku hii ya leo, wameburudika vipi na supu ya wananchi Yanga. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Aha, hii party ambayo imefanywa na wananchi leo Yanga, umeionaje na umejisikiaje kunywa supu ya wananchi Yanga?
Kwanza nashukuru wameniheshimisha kunialika. Unajua kualikwa na klabu kama Yanga sio kitu kidogo. Young Africans ni klabu kubwa. Kwa nashukuru mwaliko wao, nimekuja kweli kama mgeni rasmi. Tumekuja na ndugu yangu hapa, tumekaribishwa kifalme kabisa. Tumenyoka moja kwa moja kwenye supu, kula chapati zetu tano kama magoli yaliyotufunga. Mtani lazima endeleze utani. Piga chapati tano tumepokea, nimekula chapati tano mpaka zimenishinda. Supu ile nimekula mpaka sina hamu tena kula mpaka sasa hivi. Awali ya yote tumeshukuru Yanga, shughuli yao ni nzuri sana. Waendelee kuhamasisha mashabiki kama hivi, waendelee kutengeneza vitu vya tofauti kwenye klabu yao. Hii ni mbinu kubwa wanaendelea kuitengeneza, wanaendelea kukusanya mashabiki, wanaendelea kufanya vitu vikubwa. Niwapongeze sana Young Africans.
Wana Simba Sports Club baada ya kipigo kile cha 5-1, kuna wengine mashabiki mpaka sasa hivi wamejifungia ndani, yani nje hawatoki kabisa. Vipi katika supu hii ya Yanga uliyokunywa leo, wewe hauna kinyongo nao wananchi Yanga baada ya kichapo kile cha goli 5-1?
Siwezi kuweka kinyongo, naweka kinyongo cha nini? Huu ni utani wa jadi. Kama wametufunga, nimeumia ndio, nimeumia lakini sina namna. Lazima nikubali na maumivu ambayo ninayo. Kwa sababu wameona nimeumia, wakanialika bwana njoo upunguze machungu. Wakanialika nimekuja kunywa supu. Leo nimepunguza machungu, nikienda nyumbani Lamu starehe. Mtu akiniuliza, bwana vipi, nampungia tu mkono. Supu si nishakunywa. Lazima nipunge mkono. Nishakunywa supu, sina namna, nimekubaliana na matukio yaliyotokea. Yanga wana umoja. Yanga tuseme Yanga wana ile tunasema sisi Simba nguvu moja na Yanga pia ni nguvu moja.
Mechi ya marudiano Yanga na Simba Sports Club, unauonaje mchezo huu au unatarajia itakuwaje? Mtakandwa tena kichapo kama hicho au nyewe mtashinda siku hiyo?
Namfunga nane. Tumepanga kumfunga nane.
Yani Simba atakapocheza na Yanga unadhani tena mtaruhusu kufungwa au mtashinda siku hiyo?
Tutamfunga nane.
Una uhakika na unachokisema?
Oho. Mimi tunakwambia nane tutampiga kwa sababu tunalipiza hili tukio lililotokea. Unajua machungu, tunalipiza afu tunawaalika wote kuja kula pilau au biliani. Sio tena kula biliani na ngamia, kwa sababu unasikia huko mama kashatangaza ngamia huko. Ngamia tunamuweka pale, waliokuja kula watani waje kula pale.
Na kama ikitokea mkafungwa?
Tena tutakuja tena kunywa supu. Tutafanyaje? Tutakuja kunywa supu.
Tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 wananchi Yanga watashuka dimbani kuwakabili wapinzani mabingwa watetezi huko nchini Misri Al Ahly. Unadhani Yanga alama tatu atazichukua mbele ya mabingwa hao au atapoteza?
Akiheshimu mchezo anaweza akashinda, ila akidharau mchezo atafungwa. National Ahly ni timu kubwa sana, ni klabu ya kwanza namba 1 Africans. Kwa hiyo wajipange. Pale hawaendi kucheza na Namungo, hawaendi kucheza na EF, hawaendi kucheza na KMC watamfunga 5. Simba chana nao kwanza. Hawaendi kucheza na JKT Tanzania. Umeona wale wanaenda kucheza na National Al Ahly. Klabu kubwa, klabu yenye uwezo, yenye wachezaji wenye gharama kubwa, kina Prestau, kina nani si wale Modesta, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo wajipange sana. Na sitampenda nikiona mtani atadhalilishwa nyumbani. Nataka ashinde, nataka nione akicheza mpira mzuri, aonyeshe upinzani. Kama amejikusanya kufika hapa alipo, aendelee kujikusanya, aende mbele zaidi.
Msimu wa mwaka 2022-2023 wananchi walishiriki mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, lakini hatimaye kuishia fainali na kuibuka na medali za kimataifa. Je, unadhani kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika unawaona wapi wananchi?
Wakijikaza watafika mbali. Mpira ni dakika 90. Tunasubiria dakika 90 zao ambazo watacheza kwa kujituma. Wakicheza kwa kujituma watasogea. Kwani kufika fainali ni kazi unafikiri? Ni mipango tu. Kama Hersi anaendelea kujipanga na kutafuta wachezaji wazuri, nampongeza. Ajikaze ili apite hapa. Sio kila siku ni sisi tu Simba. Tunataka kuwaona na wao wakisogea. Tanzania tunataka kuona competition ya club mbili. Hatutaki kuona competition ya club moja tu ambayo ni Simba Sport. Tunataka kuona competition ya club mbili na nyingine zaidi ziendelee kuongezeka. Kwa hiyo nawaomba na wao wajitahidi wasogee, hata wakishafika robo wafike nusu. Ikiwezekana wasogee na finali kabisa. Na ikisogea finali ndio tutakutana huko Simba na Yanga finali la klabu bingwa.
Kocha mwenyewe anaondoka anakwambia wachezaji tuliosajili ni wawili tu, Luamba Ngoma na Shemaroni. Jua hapo tayari kuna shida. Wachezaji wengine mbona wamesajiliwa wachezi? Kwa kwangu mimi narudi pale pale. Sisi Simba tuna tatizo kubwa kwenye uongozi, sio wachezaji.
Wachezaji hao hao ambao tuko nao kwani wamebadilika nini? Ndio waliotupa ubingwa, ndio waliotufikisha robo finali klabu bingwa misimu minne mfululizo. Kwa kwangu mimi wachezaji wa Simba bado wana nguvu, isipokuwa tu ndani ya uongozi kuna mambo ambayo yapo tu.
Wewe kama shabiki wa Simba kinda kinda ambaye unatamani Simba yako ifike mbali katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, una kipi cha kuambia uongozi wa Simba wakifanya katika timu yako?
Mimi uongozi wa Simba sasa hivi naomba kama wananisikia na watatuelewa, kitu cha kwanza kabla ya kufanya maamuzi magumu lazima waangalie matawi ya Simba yako mangapi Tanzania, mashabiki. Ujue Simba mpaka sasa hivi sijui kama ina idadi ya mashabiki wangapi, wanachama wangapi, vitu hivyo haviwekwi wazi, havipo. Basi cha kufanya uongozi wa Simba uje ndani ya Yanga Afrika, umwite tu injinia kisiri, hatutaki tujue, wamwite tu kiujanja janja tu, wakae naye chemba. Simba na Yanga soma maadui, wamuulize unafanya fanya vipi. Naambie wewe injinia Hersi kamtuma labda Arafat kwamba nenda kamfuate mchezaji wapi, anafata mwenyewe. Kwa kuna vitu viongozi wa Simba lazima wajifunze kwa kupitia upande wa pili.
Uamuzi wa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba walioufanya kuamua kumfukuza kocha Robertinho Oliveira, unadhani wapo sahihi? Kwa sababu kocha yule tokea ligi ianze hajawahi kupoteza mechi hata moja zaidi ya mechi hii ya mtani wa jadi kupoteza na kupoteza alama 3 na kupigwa kichapo cha goli 5. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba uongozi wapo sahihi kumfukuza kocha Robertinho?
Ile ilikuwa njama tu, Robertinho anakosa kufungwa mechi moja, kocha alikuwa mchezaji bora mwezi uliopita, unamfukuza vipi kocha huyo? Ndani ya Simba kuna matatizo ambayo ni makubwa sana, yani matatizo ni makubwa, na ndio maana sasa hivyo hao ambao wanafanya vurugu wanawatuma baadhi ya mashabiki, wanawapa pesa kwamba nendeni mkaongee, sisi viongozi tuko vizuri nini. Sisi tunaona mpira sio kitu cha kufichana, mpira sio mapenzi, mapenzi ndio yanafanywa kiusilisili, mpira unaonekana. Robertinho amemuonea, anakosa gani? Ni kuulize wewe mwandishi. Kocha amekuja Tanzania akafungwa na Yanga kwenye ligi kuu, hajafungwa na mtu yoyote ligi kuu zaidi ya Yanga. Sasa hii inatokea, mbona wenzetu tuliwafunga goli 2, Nabi aliendelea kubaki Yanga Afrika. Kwa kwangu mimi Robertinho amemuonea kabisa kabisa kabisa. Yaani ule ni upanyarodi ambao upo ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo uongozi, mashabiki wa Simba wamesema kwamba hawamtaki Mangungu, hawamtaki Try Again, unadhani wapo sahihi?
Ya, mimi mwenyewe naungana nao na ndio maana nimekwambia Mo asipofanya maamuzi magumu, bora yeye aachie ngazi, tujue Mo katuacha, kaiacha Simba, tutasema yes. Akifanya maamuzi magumu Mo Dewji, akiwafukuza wale watu ambao watu hatuwataki, tutaamini kabisa kwamba sisi Simba Mo Dewji ana uchungu na timu. Lakini kama ataendelea kukaa kimya, ujue mpaka sasa hivi viongozi wa Simba sijamuona hata mmoja ambaye anazungumza. Zaidi ya mashabiki ndio tunataabika. Kwa maana hiyo wanatuona sisi hatuna maana. Yote kwa yote, unajua kila chenye mwanzo kina mwisho. Nao itafika mwisho wataiachia ngazi. Akiona Mo Dewji hawezi, aachie watu. Kuna mabosi wapo hapa Tanzania kwa sasa hivi Simba ilipo. Yaani Simba leo hii Mo akisema naiachia, Simba ifiki jioni imepata bosi mpya.
Okay, leo umekunywa supu ya wananchi Yanga mpaka kakitambi kametoka. Una kipi cha kuambia uongozi wa Yanga kwa hiki walichokifanya siku ya leo?
Mimi mtu pekee ambao nitaendelea kumpa maua Engineer Hersi, kafanikiwa katika vitu vitatu. Cha kwanza, kabla kuwekeza ndani ya Yanga Afrika, alijaribu kukusanya wazee, shida zao, mnataka nini? Wazee wa Yanga Afrika huwezi kumkuta mzee analalamika. Zamani tulikuwa tunafuatilia kina Kagoma, nadhani unauenda wajui, lakini sisi tunawajua. Tulikuwa tunafuatilia mambo yanavyoenda, kina Mzee Mpili, vurugu vurugu. Yule mtu bwana ni mjanja, afu yule jamani kichwa. Yaani kama ni mtoto kuzaliwa yule ni wa pili. Watoto wa pili mara nyingi wanakuwa na akili timamu. Yule jamaa ana akili sana. Aliwakusanya wale wazee. Leo hii huwezi kukuta wazee wa Yanga anagombana. Amekuja, ameangalia Yanga anahitaji nini.
Una neno lipi la mwisho la kuambia mashabiki wa Simba Sports Club ambao mpaka sasa hivi wamejifungia ndani baada ya kupata aibu kubwa ya kula kichapo cha goli 5-1?
Mashabiki wa Simba, kipindi hiki tunachokipitia lazima tukikubali, kwa sababu sometime wale ambao walipata nafasi ya kwenda kwenye ukumbi siku hiyo kupiga kura, kuwachagua watu wengine walipitishwa tu kimagumashi magumashi. Unajua hizi timu mbili za siasa, kwao hatuamini, lakini hiki kipindi kitatutesa. Huenda wenzetu wanalipiza misimu ile minne, Na sisi labda tutarudi kwenye hali ya kawaida, lakini mimi naamini kipindi ambacho tunachukua sisi kombe, Yanga alikuwa ana pesa. Si unanielewa? Mimi nachoamini Yanga alikuwa na pesa, lakini sasa hivi Yanga wana pesa, Simba nao ina pesa. Kwa nini Simba inafanya vibaya? Kuna kitu ndani ya Simba Sports.
Naam, shukrani. Naam, ni kutokea hapa maeneo ya viwanja vya Jangwani ambapo leo kulikuwa na pati ya kunywa supu na hawa ndio mashabiki wa Simba Sports Club ambao walijitokeza siku hii ya leo kuja kunywa supu iliyoandaliwa na uongozi wa Young African. Wao wanatoa shukrani zao za dhati sana kwa uongozi wa Yanga kwa hiki walichokifanya katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Choice Sports, endelea kuichagua ili uendelee kuenjoy zaidi. Shukrani.